Sasa kabla sikuhitimisha, nizungumzie changamoto mlizozizungumza, ambayo namshukuru waziri. Nyingi ya changamoto alishazitolea ufafanuzi. Mimi nitashika moja moja. La kwanza, na nadhani hili mnalifahamu, suala la bomu. Kwa sababu naambiwa bomu ikimalizika mnafanyaje? Mnapiga ndefu, sijui mnafanyaje? Hiyo hiyo. Unajipanga ule mara moja kwa siku. Sasa waziri wa elimu, nenda kaangalie, tutaanza na 10,000. Aya, asanteni, asanteni. Sasa mbona mnaimba mapema? Mengine yatakataliwa huko mbele. Haya, elimu oye! Kwa hiyo waziri wa elimu, nenda kaangalie, tuanze na 10,000. Lakini la pili, mikopo itolewe hadi ngazi za diploma na cheti. Bado, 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 bado. Hilo ni ombi lenu. Lakini nataka niwaambie wanangu, kwa kazi tunazozifanya sasa hivi na hali ya budget, hili bado hatujafikia huko. Kwa hiyo tunalifikiria, tunaliweka kwenye mipango yetu. Lakini nilikuwa nanong'ona na waziri hapa, nikamwambia nenda kajipekue vizuri. Ukiwa unaliweza niambie, nami nipekue kwengine kudogo nikujazie ili uweze. Kwa hiyo hili ni conditional. Kama waziri atagundua fedha kidogo na mimi nitapata kidogo, tutakwenda nalo. Kama tutashindwa mwaka huu, tuachieni tujipange mbele, tutakwenda nalo. Lakini mengine ambayo yamezungumzwa kama changamoto, ofisi za kudumu. Swala la ofisi za kudumu, nimemsikia Mheshimiwa Rais anasema kwamba kuna kiwanja ambacho mtashindwa kukijenga. Kwa hiyo anaomba msaidiwe. Mimi nitoe maelekezo kwa waziri wa elimu kwamba najua karibu mnamaliza majengo yenu pale Mtumba. Kwa hiyo mtakapohamia Mtumba, yale majengo mnayoyatumia sasa myakabidhi kwa TAHLISO. Sasa nikiunganisha na hilo, kwa sababu hili litachukua muda, na hata lisipochukua muda nalotaka kusema litawafaa kwenye ofisi zozote. Mama yenu kama mlezi wa hii taasisi, basi nakwenda kuangalia uwezekano wa kutoa furniture na vitendea kazi vya ofisi yenu. Na hii ni kwa ofisi za TAHLISO, lakini pia za kule Zanzibar mnaita nini? Za Life. Za Alife. Wote. Tutatengeneza vizuri ofisi zenu na kompyuta na printers na photocopies, stationery hivyo, ili zisimame ziwe ofisi madhubuti. Na hiyo ndio maana ya ulezi. Sasa mkija mkishindwa huko mbele nitakuja kuwasuta. Niliwapa kila kitu, mmeshindwa na nini? Lakini jengine ni fedha kutoka kwenye vyuo kuja kwenu. Hili litawasumbua. Sasa mimi nataka kuleta pendekezo kwenu wanafunzi pamoja na wizara kwamba badala ya kusubiria 500,000 na 300,000 ambayo inapelekwa chuoni, chuo hawaleti kwa TAHLISO, tukubaliane sasa Katika zile fedha wanazochangia wanafunzi wanapolipiwa fee, kukatwe shilingi 1000 kwa kila mwanafunzi, iingie mfuko wa TAHLISO, na ziweze kukatwa kabisa. Tusitegemee vyuo, mnakata huku huku kwamba chuo hiki kina wanafunzi kadhaa, wakikatwa 1000 moja, asilimia hii itaingia TAHLISO, asilimia hii.